Shughuli za masomo zimetatizika katika baadhi ya shule za sekondari nchini kufuatia wimbi la mgomo ama migomo ya wanafunzi na mioto katika mabweni katika baadhi ya shule humu nchini. Haya yanajiri huku serikali ikisisitiza kuwa shule hazitafungwa mapema licha ya kuongezeka kwa visa vya vurugu na uchomaji wa mali katika taasisi za elimu. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba wakuu wa elimu wakishirikiana na wizara sawa na Wizara ya Usalama wameanza rasmi mchakato wa kuzuru baadhi ya shule nchini kuwatuliza na kuzungumza na wanafunzi ili kudhibiti ongezeko la visa vya mioto shuleni.
Kuanzia Kyanguli katika mwaka 2001 hadi utumishi mwaka 2026. Matukio ya moto shuleni Kenya yanaonyesha tatizo linalojirudia ambalo halijapata suluhisho la kudumu. Kila tukio jipya limeacha taifa likiomboleza na kujiuliza iwepo hatua kali za kisera na kiusalama zitachukuliwa kuzuia maafa zaidi katika siku zijazo. Kulingana na washikadau katika sekta ya elimu, changamoto kuu zinazosababisha madhara makubwa ni pamoja na msongamano wa wanafunzi katika mabweni, miundombinu duni ya dharura, ukosefu wa vifaa vya usalama wa moto na visa vya migogoro ya wanafunzi.
They want to go home because of the major issue is meals. They've also raised issues about congestion in their dormitories, which we've seen also, and we are trying to decongest those dormitories. They're also talking about issues affecting them and their teachers. Some of them are feeling that we are not communicating well and we are not listening to them. And those are the areas we're actually trying to address.
Katika kaunti ya Nairobi, wakuu wa elimu na wale wa usalama wamesema kufuatia yanayoshuhudiwa nchini, wamekuwa wakizuru baadhi za shule na kutumia nafasi hiyo kuzungumza na wanafunzi kuhusu changamoto wanazokumbana nazo shuleni.
It is true that we are having a challenge, but we are on top of things. We are moving around and talking to the students and telling them what they need to do. A good number of them have been convinced of what they need to do. And because they only have 2 weeks away from half term, all that we are doing is to explain to them the need for them to be in school.
Kenya imeshuhudia historia ndefu ya matukio ya moto shuleni. Tukio la Alliance mnamo Alhamisi likitokea siku chache baada ya moto katika shule ya Utumishi Academy kuwaua wanafunzi 16, jambo ambalo limezidisha mjadala kuhusu usalama wa wanafunzi katika shule za bweni nchini. Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.
Kazi safi Samira Mohamed. Nimekuwa nikiuliza watu ama katika kurasa zetu ni kipi ambacho kinaweza kufanywa kuhusiana na swala hilo, na kuna huyo anasema swala la moto na vurugu shuleni inaashiria utovu wa nidhamu kwa wanafunzi na ambao ni malezi mabovu kutoka nyumbani. Unakubaliana na hilo? Kauli yako pia inakubalika. Viongozi wanaomuunga mkono Rais William Ruto waki